Ile kitu mimi nataka kusema, it is high time tukuwe na akili. Huyu contractor anaunda hii stage, ametuzoea. Alikuja akabomoa hii mtaro, akang'oa mawe. Tukalalamika, tukaambiwa tunapiga kelele bure. Mvua imenyesha hapa hivi, umeona vile imesumbua watu. Sasa hii anatoa sewage kutoka stage unaleta kwa estate. Huyu mtu yuko na akili kweli? Ndio hii main inapita hapa. Eti anasema kuunda hii ni expensive. So si ndo tunataka vitu mbaya. Kile sisi tunasema na tunarudia kila siku, si hatukatai maendeleo, lakini maendeleo ifanywe kulingana na vile nitakaniwa. Huyu mtu amepewa pesa kuunda stage, hatusaidii, amelipwa. So aunde kitu yenyewe ni standard. Umeleta tinga hapo, umetuchimbia barabara bila hata watu kujua. Kwanza hii ni makosa tunafaa hata tukushtaki. Alafu ukiambiwa unakuwa mkali, unakuwa mkali nini? Funika hii, tengeneza hii sewer system iko hapa. Kwa sababu sisi tuna benefit na nini na hii stage. Kama mpaka mavi yao wanataka kuleta mtaani, mavi yao wanataka walete mtaani. Kwani wanatuchukua aje?
Tumesikia ya kwamba wana direct huku kwa maana wamekuwa na viongozi wamewapatia okay ya kupeleka.
Hiyo ni shauri yao na viongozi wao. Ile kitu sisi tunasema power belong to the people. Na watu tumesema hatutaki mavi ikuje kwetu. Sasa wao kama si pesa umepewa contractor, uko na pesa ya kuunda hii sewer system. Au usaidii mtu hii, ni pesa umepatiwa. Nyinyi ndo mnafanya ubadhirifu wa mali kwa hii nchi. Mmepatiwa pesa lakini mnataka kutufanyia vitu mbaya. Hiyo tumekataa, na utachimba hapa tena. Na ukirudisha hii tingatinga kuchimba hapa tutajuana. Wenye wamepatiwa pesa tunawaambia waendelee kukula. Kukula ni bure. Sasa kwenye utakuja kuundia ndo tutaona ni wapi.
Sewer line inafaa iko na main yake. How comes wana spread mpaka kwa estate? Huku mahali wanaipeleka huku inaenda wapi? Mahali iko umma, mahali iko community as a whole. Hapa tukiangalia, hebu mulika hapa. Hapa wakiangalia kuna main ambaye hii space imeachwa ya sewer line, ya sewer service.
Ndio hii main. Hiyo service.
Kwa nini watoe huko wapeleke kwa mtaa, ili hali sisi yetu ya mtaa inakuwa na usumbufu na sisi hata pia population yetu pia iko juu. Watumie hii, wasipotumia hii community ni power, community watazuia kila mtu. Hao watu wameramba kama iko mtu wameramba, ndio hii ifanyike. Tuko na wao community ndio kusema na community ndio kila kitu.
Tulikuwa hapa tunasema ni asanti sana. Wananchi wa Bondeni wamejitokeza kwa wingi sana. Tumekuja na tukateta na tukanini na tumekuta contractor na tukamwambia na tukajaribu kuweka mambo yetu vile inatakikana. Na kwa sababu ukiangalia unaona kabisa kuna vile tumekubaliana tingatinga inaziba ili wakae chini wapange upya. Na sisi bado tunasisitiza kwamba lazima siwa ipite kwa ile laini yake ya kitambo, kwa sababu kwa saa hii tulikuwa tumeona madhara ambayo tungepata kama wakazi wa Bondeni. Kwa hivyo tumeamua na wananchi tunafurahia sana, wananchi wamekuja kwa pamoja, tumeongea na tukasukuma na tukasema kwamba nguvu iko kwa wananchi. Kwa hivyo ndio unaona tingatinga saa hii inaziba, na tutatoka hapa tuhakikishe imeziba kabisa, na ili tukae chini tuagree kwamba itapita kwa the original sewer line. Asante sana.
Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ama kwa hakika wakati imefika ya mwananchi kujisimamia yeye mwenyewe, si kujisimamia tu, kujua haki zake. Leo hii siweji nataka pitishio nyumbani kwetu nyumbani, sababu ya mabwenyenye wawili watatu. Ama kwa hakika hiyo tumekataa na wasahau mambo ya kukula na jina za watu, matakataka ambao wamezoea kula na jina za watu, tumalize hiyo upuzi kabisa. Nyinyi ni vijana, jitafutieni na mikono yenu, si kukula na jina za watu. What is this? Hii ni nini? Hii ni sewage ipitie katikati ya mtaa wetu ndani katikati, na kuna sewage ambayo ni ya zamani inatakana kuteremka direct. Mungu atawashinda sababu ya kututumia vile wanataka. Wakati umefika, na si tu tutategemea mtu yoyote juu Mwenyezi Mungu pia atatutetea na sisi pia tutajitetea. Wakati unakuja, Mungu yuko na sisi. Lakini kitu nauliza, railway inatuhusu nini? Hii railway ambayo inataka kupitishia sewage ndani ya nyumba zetu. Mabwenyenye tunawaomba, njooni polepole, wakati wenyu inahesabika. Mungu yuko na sisi. Asanteni.
Tumeongea na contractor, contractor anasema ya kwamba amepatiwa ruhusa na viongozi wapitishiwe hiyo sewage huku bondeni.
Ama kwa hakika kumekuwa na watu wachache mtaa hii ambao wanakula ndani ya watu, na hawa watu tunataka tuwaone macho kwa macho, siku yao inahesabika.
Tumechoka, tumechoka na nyinyi kula mali za watu kila njia. Enough is enough. Mungu yuko na sisi na tutakutana macho kwa macho. Hii ni tabia ya upuzi mtupu hii. Kuna sewage ya zamani ambayo inateremka wangetengeneza. Leo kwa nini wanapitishia ndani ya kwetu mtaani? Watu wawili watatu waende wafaidike, sisi tuumie mtaani. Matakataka, wakati wenyu umefika. Sele ghasia.
Kabla wapitishe hiyo mashauri yao na kupitisha sewage kwa estate. Je, walijua hii space ni ya nini? Hii space inakuwa ya the main sewer line of which inafaa itoke huku ikienda huku. Wao walituhusisha sisi kwa kweli wananchi. Kwa viongozi wa Bondeni wako wengi. Walituhusisha sisi hao viongozi ambao wamekuja wakaungana hao watu wakakula. Hakuna sisi wote ndio maana tumejitokeza. Hakuna mtu aliongea ama hakuna mtu ametuongelesha. Kwa hivyo hii maana kuingiza estate hiyo tumekataa kama as a community. Kama ni main ndio ile laini tumewapea wapitishe main, hata kama ni too expensive wagaramike, sababu hizi ni county sasa kuna pesa wagaramike wapeleke to the main sewer line, hivyo tu.
Wamesema masuala ya Bondeni inaongeleago na watu watatu na hiyo inaisha.
Kwani sisi
Si lazima washirikishwe.
Bondeni ni watu watatu? Bondeni ama biashara ward as a whole ni ya watu wengi na ni ya community. Ndio maana tunakuwa na public participation, ndio maana tunakuwa na maforums, tunakuwa na mabaraza, ndio tujadiliane vitu mbili tatu. Sasa kama hawajatuhusisha sisi, hii yote hii, kwani hii ni ya mboga ipandwe na ni ya sewer line? Sasa tumekataa na tunakataa. Hao wenye waliongea na wao, wacha watukute. Sisi kama community tumekubali. Haitajengwa, ikijengwa tulaumiwe. Wananchi wetu watulaumu sisi kama viongozi.
Ile karabati watengeneze, ile karabati watengeneze.
Ai, watu wamekataa ujinga raundi.
Huyu jamaa anaitwa Mchuma hapa jamani, watu wa Bondeni. Huyu hapa huyu.
Kuleta ujinga hapa. Nimemnyang'anya kwa mtaro hapo.
Ah, sawa, wacha.
Huyu wako huyu. Unataka kuniambia nini bana?
Wewe enda. Wewe enda. Asikileta shida, wewe enda. Jenzi haibaki.
Naona mpaka mawe ndio ile tumesukuma tayari kwa mtaro hapo.
Ni ile mtaro pale ulibomoa.